Afisa wa polisi atoke kutoka kituo chake anachokihudumia abebe ile bunduki ambayo huwekwa ile canister, ile kile kitoza machozi, eti kuenda kukabili daktari barabarani.
Mhm. Mm.
Vipi sasa, haieleweki.
Mm?
Daktari ni mtu ambaye hadhi yake na ile kabuti yake jeupe lile, ni mtu ambaye ni mtaalam.
Unasema haikuingia akilini, haikuingia akilini.
Unajua haingii, unajua
Vipi afisa wa polisi atatoka katika kituo chake cha polisi?
eti wameenda kukabiliana na madaktari.
Daktari.
Daktari vipi sasa?
Mm?
Unaelewa?
Mhm.
Ni dharau dhidi ya taaluma ambayo huenziwa sana.
Mm.
Mataifa mengi sana duniani huwish sana kama yangekuwa na utaalamu ambao tunao hapa nchini Kenya, madaktari wenye ujuzi wa kila aina.
Naam. Naam. Naam.
Sijui kama Melody ushawahi jiuliza ni kwa nini baadhi ya familia hutafuta huduma hapa Nairobi.
Naam.
Yaani wagonjwa wanasafirishwa kutoka mataifa ya kigeni kuletwa hapa Nairobi.
Mhm. Naam.
Tumeona visa hata vya wakubwa katika mataifa yetu jirani, watu wenye hadhi ya juu sana katika mataifa yetu jirani wanaletwa hapa Nairobi kwa matibabu.
Mm. Mm.
Ukiingia katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya KU, baadhi ya mashine ambazo ziko pale huwezi kuzipata katika taifa lingine lolote barani Afrika.
Naam. Naam.
Yaani tumewekeza katika sekta ambayo ni muhimu sana hivi kwamba haieleweki ni kwa njia gani daktari anapoondoka kutoka kituo chake cha kazi anaingia barabarani kuteta mambo ambayo ni justified, anakumbana na afisa wa polisi ambaye amejihami kwa kitoza machozi hivi kwamba tunazungumzia majeraha, yaani maandamano kama tuliyaona mwaka jana ya kisiasa ambayo yalikuwa na watu ambao walikuwa na watu walikuwa na pora na kuharibu mali barabarani.
Mm. Naam.
Sasa hivi huwezi kuwalinganisha wale na madaktari ambao wana maandamano ya amani wakidai kilicho chao.
Sure.
Hivi si sawa.
Mm.
Hawa madaktari na wapewe heshima walionayo, kwa sababu hatudhani kwamba madaktari ni watu ambao wanaweza kuingia barabarani na kuharibu nyanya za kina mama kule barabarani, kuharibu mali, unaona, kuzua fujo, kurusha mawe, hawezi kufanya.
Naam. Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Sielewi.
Lincoln anasema hilo halimuingia akilini. Of a few people. Yaani kutowajibika kwa baadhi ya watu ambao wanapaswa kuwajibika.
Na si mara ya kwanza tumeona mzozo kama huu, si mara ya kwanza tumekuwa na mvutano kama huu kati ya serikali na wahudumu wa afya. Natumai mgomo ambao ulikuwa ulioendelea kwa siku 100 hivi, ilikuwa ni mwaka wa 2017 ambapo utawala wa Jubilee wakati ule chini yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ulikuwa unatafuta nafasi nyingine tena ya kuchaguliwa kuelekea uchaguzi wa Agosti wakati ule. Na kukawa na makubaliano yaliyoafikiwa. Baadhi ya malalamishi ambayo yalikuwa nayo madaktari yakapata, mengine yakapata kusuluhisha, mengine yakatiwa saini kwamba serikali ingeyatekeleza, na ni mivutano ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu. Ila kuna swala ambalo umeliuliza kuhusiana na sekta hii ya afya, ni nani aliye na usemi zaidi? Ni magavana ama ni serikali kuu?
Mm.
Ingetarajiwa kwamba kelele na ghadhabu ya wale madaktari na wahudumu wa afya zingeelekezwa zaidi kwa usimamizi wa kaunti zetu, zingeelekezwa zaidi kwa magavana tulionao, maseneta labda kwa kutotenga pesa za kutosha na kadhalika. Lakini ukiangalia zaidi wale ambao wanazungumziwa pale na madaktari kama watu ambao wako incompetent, watu ambao hawawezi kufanya kazi yao vizuri, wanalenga Wizara ya Afya ambayo ina makao yake makuu hapa Nairobi.
Mm.
Shughuli hizi zote za afya zingali zinashughulika kutoka hapa Nairobi, kinyume na ilivyotarajiwa kwamba makao makuu ya kaunti zetu 47 ndio yangekuwa yana usemi zaidi katika usimamizi wa masuala ya afya hapa nchini.
Mhm.
Lengo kuu la ugatuzi lilikuwa kumkaribia mwananchi kabisa na rasilimali na pia wale wafanyakazi, hivi kwamba badala ya kutegemea hospitali chache, kwa mfano ile ya kitaifa ya Kenyatta hapa Nairobi, ama zingine ambazo ni za rufaa kama vile kule Eldoret na kadhalika, tuwe na mfumo ambapo ukiwa pahala popote pale upo, kaunti yote ile, unaweza kutegemea kliniki, health centers, hospitali za level yoyote ile karibu nawe kabisa, uelewa.
Naam. Mhm.
Na ndio maana tukaona pia kila kaunti ilitarajiwa kuwa na hospitali mbili za rufaa, ndipo angalau mwananchi akaribiwe na huduma za matibabu.
Mm.
Hilo ndilo lilikuwa lengo kuu. Miaka 10 baadaye tumeona mabadiliko.
Ni 50-50, Melody, ukaniuliza.
Naam.
Kumekuwa na baadhi, kama anavyosema Jamila, kumekuwa na baadhi ya sehemu ambazo hapo awali haungetarajia kwamba utapata madaktari na wataalam wa kutosha, lakini wakati ambapo tulipata ugatuzi sasa, tukapata kwamba madaktari wamependekezewa hospitali za kule mashinani na hawana choice ila lazima waende katika zile hospitali. Angalau mwananchi alikaribiwa na wale wafanyakazi katika sekta ya afya. Pia tukaona serikali wakati ule ikiwa na mipango ya kutafuta mashine za kisasa na kuziweka katika zile hospitali.
Mm.
Kila kaunti ikatakiwa kuwa na hospitali mbili za rufaa na kukawa na mashine za kukodishwa ambazo zilielekezwa katika maeneo yale.
Naam.
Lakini baadaye tukaona kwamba malengo yenyewe yalikuwa mazuri, lakini usimamizi wa sekta hii kutokana na hali kwamba maamuzi makuu yanafanywa hapa Nairobi, kumekuwa na malalamishi. Mashine zenyewe zikapelekwa katika kaunti hazifanyi kazi. Kwa sababu gani?
Mm.
Hatuna wataalamu wa kutosha wa kuzishughulikia.
Mm.
Mashine zingine zikapelekwa katika sehemu ambazo hamna magonjwa ambayo yanahitaji kutibiwa kutumia zile mashine. Yaani kukawa na kidogo mismatch kati ya magonjwa sugu katika baadhi ya maeneo na mashine hitajika, na upande mwingine zile ambazo zimetumwa katika maeneo yale.
Mm. Mm. Naam.
Hivi madaktari wamekuwa wakisisitiza kwamba ni afadhali basi huduma za afya zirejeshwe katika serikali kuu.
Serikali kuu
Huko ndiko kuna pesa zaidi, huko ndiko kuna sera nyingi za buniwa. Na ni kama kaunti zetu zimelemewa kuwashughulikia wataalamu hawa.
pesa kama ni lazima hawa interns waajiriwe, lazima niwe na mabilioni ya pesa, lakini sasa sina, nifanyeje? Sina, mimi sina uwezo.
Swala zima la usimamizi wa sekta ya afya ni swala ambalo nadhani usimamizi wa wizara hiyo unastahili kuangazia sana. Serikali hadi sasa tukizungumza, madaktari wanadai shilingi bilioni 1.8, pesa ambazo hawajalipwa hadi sasa, na inaelekeza masuala mengi kuhusiana na jinsi sekta hii inavyosimamiwa, kwa vile hata yale ambayo Lincoln alizungumzia hapo awali, ambapo vifaa vilikodiwa katika hospitali mbalimbali humu nchini, unaangalizia lengo.
Naam. Naam.
Madaktari, baadhi ya masharti ambayo wanatoa ni kwamba badala ya vifaa hivi kuweza kukodiwa, viweze kununuliwa na mamlaka husika na hospitali husika, ili kusiwe na mwanya wa kutumiwa katika masuala ya ufisadi. Manake ni mabilioni ya pesa ambayo yametumiwa, lakini kwa mwananchi wa kawaida hajapata huduma zozote zile. Nadhani mwaka wa 2001 viongozi wa bara Afrika, marais walikutana kule Abuja nchini Nigeria na wakaafikiana kwamba kila serikali miongoni mwa mataifa 54 ya bara Afrika yatenga asilimia 15 ya bajeti yake kuelekezwa katika sekta ya afya.
Mhm.
Hadi tukizungumza sasa, nadhani ni Afrika Kusini na Cape Verde, visiwa vya Cape Verde pekee ambavyo vimetimiza haya. Na wakati mataifa haya yanapoingia katika mwafaka wa aina hii, alafu mataifa mengi zaidi yaweze kukiuka, tunajiuliza ni nini haswa kinachostahili kufanyika ili kuwe na tusiwe tukirudia swala hili kila mara.
Mm.
Madaktari wanasema kwa sasa kwamba kunastahili kuwe na ajira ya kila mwaka, jinsi maafisa wa polisi wanavyoajiriwa kila mwaka, jinsi wanajeshi wanavyoajiriwa kila mwaka. Ni kwa nini madaktari hawaajiriwi kila mwaka? Ukiuliza tu mtoto yeyote ambaye ni mchanga, ambaye anaenda shule, atakwambia nataka kuwa daktari, hata kama hajui talanta yake iko wapi kielimu. Lakini ni jambo la kufadhaisha sana na la kukera sana kuona kwamba madaktari wanaweza tumia miaka mingi sana wawe katika ile medical school training ya miaka 6, shahada ya kwanza, wale wanaenda uzamili miaka mingine, lakini ukirudi unaweza kusimamiwa, unasimamiwa na watu ambao wanakuzomea, ni watu ambao ni kana kwamba wanadhalilisha kile kisomo ambacho uko nacho.
Mm.
Nadhani ni masuala tu ambayo yanastahili kuangaziwa kwa kina na mamlaka husika na Wizara ya Afya, badala ya kusema kwamba hatuna hela, badala ya kutowalipa hawa madaktari kila sekta ya afya nchini inafanya nini? Kwa sababu mabilioni ya pesa ambayo yametumika visivyo, hizi hela zingetumiwa kuwalipa hata madaktari. Kama wanadai shilingi bilioni 1.8 hawajalipwa hadi sasa. Wale madaktari sasa hivi tunasema kwamba kuna madaktari 10,000 ambao hawana ajira. Hapo awali Kulikuwa ukienda kusomea udaktari au ualimu ni nafasi
Moja kwa moja.
kwa moja kwa moja unajua kwamba utapata ajira.
Naam. Mm.
Sasa hivi tunasema kwamba wale madaktari ambao wapo au wale wauguzi tuwapeleke ng'ambo. Tunawapeleka ng'ambo, lakini humu nchini hatuna huduma hizo. Wakenya wanahitaji hao madaktari, Wakenya wanahitaji wale wauguzi, lakini tunasema sasa tu.
Lincoln Njogu, wewe ndo mkulima baina yetu.
No.
Wewe ndo mkulima, fuga hadi nguruwe. Mumefikiwa, wamesema kwamba mtalipa ushuru.
Aha.
Hamna cha nini wala nini. Na tunazungumzia wakulima wadogo pia, wafanyabiashara wadogo wadogo.
Eh, kuna eneo fulani kule Kandara linaitwa Matenjagu.
Naam. Mate.
Matenjagu, yaani watu ambao hawanyolewi. Maafisa wa KRA walifika pale, ai, wakajua pale ni eneo ambalo kwenyewe watu wa maeneo yale hawanyolewi.
Okay.
Ni katika eneo bunge la Kandara kule Murang'a, kwa sababu KRA ilikuwa inajaribu kuwafunza wakazi maana ya eTIMS.
Yes.
eTIMS ni mfumo wa kisasa wa biashara yote ambayo unaifanya, uwe wewe uko katika sekta ya jua kali, uwe wewe ni mkulima mdogo, iwe una shughuli, wewe kazi yako ni kuchomelea, mambo kama yale. Ni kwa njia gani utajumuisha sasa katika lile kapu la walipa ushuru nchini?
Naam.
Ndio KRA inajaribu kufunza sasa watu, na wameintroduce hata kitu kinaitwa eTIMS Lite, yani ni kwa njia gani utaweza kuweka mapato yako ya kila siku, ya kila mwezi, ya kila mwaka katika mfumo wa ambapo utatambulika kiserikali na serikali kwamba wewe una mapato fulani, ndipo baada ya mwaka mzima ukatwe 5% ya mapato yako ya mwaka kuendea mkoba wa serikali.
Mhm. Naam. Uh-huh.
Ni juhudi za serikali za kutotegemea kina Odipo na Melody na Georgina kulipa ushuru wao wenyewe, ila tutafute ni kwa njia gani wengine hata walio na biashara zao ndogo ndogo zile watapata pia kuchangia katika mkoba huu, ndipo pesa zetu ziongezeke zaidi.
Mhm.
Lakini tatizo ni kwamba wakulima wa parachichi ambao walikuwa wanafunzwa sasa katika eneo lile la Matenjago, walikuwa wanaelezewa sasa ni kwa njia gani nyinyi wenyewe mchangie ushuru wa nchi, lakini kwa njia ambayo hawakuipenda.
Mm.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakujua, yani hawakuelezewa wakishakatwa zile pesa za kila mwaka wao wenyewe watanufaika kivipi? Serikali haijapata kuelezea wakulima, hata kama kweli kuna haja ya wakulima walio na mapato ya juu zaidi pia nao wapate kuchangia pato la taifa, ndio, lakini wao wenyewe watanufaika kwa njia gani? Serikali imeweza kuwafaidi wakulima kivipi kuweza kuimarisha mapato yao kimfuko? Ni kwa njia gani mkulima wa parachichi kwa mfano, avocado, atapata kutafutiwa soko katika nchi ya Japan, Uchina, Marekani, Ulaya, wapi kwingine kokote, apate pesa nyingi zaidi kuliko zile anapata sasa, ndipo serikali inyemelee sasa kukata 5% yake pale, unaelewa?
Naam.
Farmers tax pale ndio inaleta tatizo, kwa sababu tayari mkulima yutabani, alichonacho mfukoni hakitoshi.
Naam.
Awe ni mkulima wa mahindi, awe ni mkulima wa kahawa, majani chai na kadhalika, wanalia kwamba mapato ni ya chini sana ikilinganishwa na zile pesa ambazo wanazitumia kwa pembejeo za kilimo. Hivi KRA ina kazi, na sio KRA peke yake, ila serikali ina kazi kuweza kufikia wakulima na hamasisho ambalo watalielewa zaidi kuhusiana na haja yao kulipa ushuru. Huu ushuru wa kilimo utazidi kuzua maswali, sio Kandara pekee, sio eneo la kati pekee, lakini wakulima wakifikiwa na huu ushuru itakuwa ni tatizo.
Asante.